Ulimwengu unapoadhimisha siku ya redio duniani, kauli mbiu ya mwaka huu ukiwa redio na mabadiliko ya tabia nchi. Wakati ulimwengu inakabiliwa na changamoto inaongezeka ya mabadiliko ya hali ya hewa, redio inasalia kuwa chombo muhimu cha kueneza ufahamu, kuelimisha wasikilizaji na kuhimiza hatua za pamoja. Irene Munywa amethibitisha kuwa redio ni muhimu kwani inatuliza mawazo.
Kulingana na mimi, redio inatusaidia na kutuburudisha. Unapata wakati mwingine labda uko na mawazo, unasikiza mziki, unasikia umetulia. Radio pia inatusaidia na kuadvertise vitu. Unapata kuna vitu zingine umejua kupitia radio.
Redio pia imekuwa mojawapo wa chombo kinachowasaidia wakulima na hata kutoa habari kuhusu hali ya hewa. Haya ni kulingana na Irene.
Climate kwa radio inakusaidia maybe wakati mwingine unajua maybe kama una travel area fulani kunanyesha, unajipanga, unajua kama ni story na mavuli, weather, yaani utavaa kama kulingana na hiyo weather ya hiyo mahali, na pia unaeza lima kulingana na umesikia kwa muda, maybe kama kwa muda wa masiku fulani kutakuwa kunanyesha.
Kaara Waithaka kutoka shirika la Forest Friends of Kenya amedai redio ni muhimu kwa kueneza ujumbe kuhusu mabadiliko ya tabia nchi.
Kwa majina naitwa Kaara Waithaka, nimetoka shirika linaloitwa Forest Friends of Kenya. Tunachofanya kwa wingi ni kufunza watu research and education mambo ya forestry. Na currently tuko hapa Oloolua Forest Turako Camp. Radio ni kitu cha muhimu sana. Hata Kenya tunatumia hapa kucommunicate kama wenye tunahifadhi hii msitu tunatumia radio, na tunajua radio ndio inasikizwa sana kuliko mengine mengi yenye yanasambaza ujumbe. Leo tunafurahi sana na tunataka ku recognize the World Radio Day as a key tool in climate action. Hiyo ni Sustainable Development Goal number 13.
Amehimiza wanahabari kuwapa muda kwenye redio ili kueneza taarifa kuhusu mabadiliko ya tabia nchi.
Tunawahimiza na tunawaomba muzidi kufanya hiyo kutupatia shows, wacha niseme shows, mnatupea shows nyingi sana ndio climate action iweze fikia ule mwananchi wa kawaida pale mashinani. Kitu ya kwanza tuna advocate nayo ni watu wajifunze kusoma. Siri nyingi sana ziko kwa kitabu. So climate action number one yenye sisi tunafanya ni kufunza watu, watu wajue, people to be aware, people the awareness, creating awareness and creating the education ndio ifikie huyu mwananchi wa kawaida. SDG number 15, life on land. Biodiversity inapotea juu miti inakatwa. Deforestation inafanyika sana juu ya rapid development of our areas. Hatuwezi kataa development inakuja, but we need sustainable ways of development.
Ambrose Kitonga kwa upande wake amedai redio imechangia pakubwa kukusanya watu na yale yanayofanywa kwenye jamii.
Radio ni kifaa kilikuja kitambo sana, ni kifaa kimetusaidia kufikiwa na ujumbe, kufikiwa na habari. Ni kifaa kimetukusanya pamoja kwa kuhakikisha tunafanya jambo moja ama lingine. Radio ina mchango mkubwa sana kwa yale tunafanya kwa jamii yetu, na tuna celebrate radio sana kwa maana kama hatungekuwa na radio leo, sijui tungekuwa tunaishi kwa njia gani. So radio ina mchango mkubwa sana kwa sisi kuwa mahali tuko kama nchi.
Redio hutumika kama chanzo muhimu cha habari na kutoa taarifa za wakati halisi kwa wasikilizaji. Kevin Keitan nikiangazia siku ya redio duniani.